Somo langu ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 ndio andiko letu la kinabii. Joshua chapter number 1 verse number 5. Yoshua kwa sauti 1 2 3. Amina. Kaa kwenye kiti chako. Anasema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kipengele hicho tuanzie hapo. Anazungumza juu ya mtu, hajazungumza juu ya kitu kingine, anasema juu ya mtu. Anasema hapana mtu. Yaani katika maisha haya tunayoyaishi hapa duniani kuna watu wote tunafanana, lakini kunao watu wanaoamini neno la Mungu kwamba Mungu amesema ya kwamba hapana mtu. Na neno kusimama mbele yako anayezungumzia ni mtu atakayepambana na wewe na kukushinda, ndiyo anachokizungumzia, au mtu anayeweza kuja mbele yako kwa sura ya kwamba nimeshinda au nimekushinda. Kwa hiyo anasema hapana mtu. Wana wa Mungu, anazungumza juu ya mtu awaye yote anayeweza kusimama mbele yako akija kwa sura ya ushindani na vita, na akasema kwamba anaweza kukushinda. Narudia tena, mtu ukiinua jambo, hapana mtu atakayekuja kwa sura ya ushindani juu yako na atakaye kushinda. Kuna watu wengi wanafanya kazi aina unayoifanya na wako wengine wako juu yako. Ni kweli kabisa, huyo sio mtu ambaye Mungu anamzungumzia juu yake. Anazungumza juu ya mtu yeyote anayekuja kwako kwa sura ya ushindani au vita. Kwa hiyo ukitaka kupenya, huyu mtu anayeweka uzuio ndio anayezungumza juu yake. Ukitaka kusonga mbele, huyu anayeweka kizuizi ndiye anayezungumza juu yake. Anasema ukikutana na mtu wa design hiyo hawezi kusimama mbele yako. Kwa hiyo shida sio kila mtu, shida ni mshindani au anayekuja kupambana na wewe. Naomba nifafanue eneo hili, kipengele hiki cha kwanza, ili uweze kujua anazungumza juu ya nani, kwa sababu usije ukainuka mwana wa Mungu kusema kwamba umesema hapana mtu, kwa hiyo ujue ni mtu yupi anayesema juu yake, kwa sababu kuna watu ambao pia mpaka sasa wanafanya biashara washindani na wewe, lakini wale ambao tu watakapoamua kufanya mashindano na wewe. Lakini pia nakuonya pia na wewe usiende kufanya mashindano na mtu, kwa sababu Mungu sio Mungu wa mashindano. Anakuinua kulingana na ukuaji wako. Naamini hapo umenielewa. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo linatakiwa uweke mbali na wewe, mashindano. Mashindano.
Na Afrika yetu imeandaliwa kwa sura ya mashindano. Nani aliye nazo zaidi tumshindanishe na fulani. Kwa hiyo watakufanya kwa namna yote tushindane. Unajua hata humu ndani kanisani unasikia wanaanza kusema kwamba fulani lakini ana hela kuliko fulani. Nani aliyekuambia anamzidi fulani? Naomba nikwambie ukweli ndio huu. Mtu unaweza ukawa na hela lakini usiwe na mali. Mwingine ana hela sana, mwingine ana mali sana. Mwingine ana mali sana na hela sana, mwingine ana mawazo makubwa sana. Kwa hiyo yale mawazo yake yanaweza kugeuza kila kitu ulicho nacho. Kwa hiyo yakipimwa mawazo yake na fedha ulizonazo, yakakuta kwamba anakuzidi rohoni. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tusishindanishe watu, kwa sababu sisi ndio tuko wazuri kushindanisha watu. Wenyewe washindani, lakini wewe ndio unawashindanisha. Kwa hiyo hebu waache watu wa Mungu waende wafanye kazi ya Mungu na wafanye kwa kujenga familia zao, na wakati mwingine kusaidia wale ambao wamewekwa mbele zao kuwasaidia. Unaweza kumzuia hata mtu asiweze kusaidia anayetakiwa kumsaidia, kwa sababu kuna mtu umeletwa hapa si kwa sababu kunisikiliza anachokihubiri au kufundisha, ni kwa ajili ya kusaidiwa na fulani peke yake. Hey, ndio maana uko hapa, na utakaposaidiwa ukaenda mazima, au sio hata kuondoka kwa nia mbaya, unaondoka, Mungu anakupeleka kwenye mji mwingine kwa sababu ushapata unachokitaka. Imeisha hivyo. Haleluya. Na ndio maana mimi binafsi niko huru kwa yeyote ambaye anasema kwamba mimi nimepewa 1 2 3, nafanya kitu fulani natakiwa kufanya. Hata kama unafanya kazi za kutembea, mimi sina shida na wewe kama utaendelea kujifunza. Nimepewa kukufundisha. Kwa hiyo tusishindanishane mpaka tunatengeneza uadui, kwa sababu tukianza kushindanishana hapa tunakwenda kuwajengea watu uadui. Unasikia mmoja anasema, angalia fulani ana gari kali. Wewe unapimaje ukali wa gari? Eh? Ni kali kwamba inaweza kukata kitu, au ni kali kwamba inafukuza watu? Sijui huu ukali wako huo ni upi. Angalia fulani ana nguo, ana nguo. Naomba nikwambie, hiyo nguo ni material tu, zingine ameziacha dukani huko alikonunua hiyo material, na kuna mafundi wengi, na sisi tunaweza tukanunua na tukashona, kwa hiyo ikawa kali. Haleluya. Kuna kitu najaribu kutoa ndani mwako tu ili uweze kunielewa. Kwa hiyo anachokisema kwamba hapata kuwa na mtu yeyote. Kwa hiyo ukiona anajaribu kuinuka kusimama mbele yako na amekwambia hapata kuwepo, una uhakika wa kumshinda. Moja, hiyo ni moja. Mbili, huyo mtu ukiona ameinuka anasimama mbele yako, anakuona kama tishio, umeshamzidi. Anakuona kama tishio, umekwisha mzidi, kwa anajaribu kukuzuia. Nilikuwa namwambia mtumishi wa Mungu mmoja, ukilea mtu kama mtumishi wa Mungu na ukiona anafanya kazi kubwa sana, endelea kumpa nafasi aifanye hiyo kazi, kwa sababu kama umemfundisha na akaamua kujiinua, anajiumiza yeye. Na nikamwambia hivi, ukitaka kummaliza vizuri, mpe platform aendelee kujiinua. Aendelee kujiinua, kwa sababu itafika hatua atakuja kugundua kwamba kumbe haikuwa mimi, nilikuwa nasaidiwa. Na ukiendelea kujiinua utakwenda kuporomoka. Lakini huyu wewe mtumishi wa Mungu ukianza kupambana naye unamtia nguvu. Unamtia nguvu kwa sababu moja, unampa watu wa kumsikiliza. Kwa nini ampambane naye? Kwa nini ampambane naye? Kwa nini amfanye 1 2 3? Kwa nini amfukuze? Vitu kama hivyo. Ina maana kama kamzidi, vitu kama hivyo. Lakini ukimwacha na akaamua kunyenyekea, bado utukufu unarudi kwako bado.
Na wewe ndio jukumu lako kuinyanyua kupeleka kwa Mungu. Mimi ni mmoja kati ya watu nimekaa chini ya watumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu, na nimefanya vitu, nikimaliza kufanya nawaambia kwamba Mungu wako amefanya kazi kubwa sana, alafu najisikia vizuri sana. Haleluya. Nashuka kutoka Dar es Salaam, simu ya kwanza sema kwamba Mungu wako amechakaza shetani vibaya. Yaani najisikia raha sana kuwa na baba kama wewe. Akitabasamu tu kidogo tayari unapanda kwenye viwango vingine. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonifikisha hapa, siri hiyo. Alafu sasa watu nao wanampigia simu, yule kijana uliyetuletea, yule kijana hatari. Alafu mimi nishajisafisha mapema. Kwa hiyo hawezi kuwa akaona kwamba mimi ni tishio kwa namna yote, kwa sababu nimemtangaza yeye. Kwa hiyo akianza kupambana na mimi anaisha, kwa sababu mimi nilirudisha yote ya kwake. Kwa hiyo hapa anapambana na Mungu moja kwa moja, yaani yote iliyokuwa ya kwake nilimrudishia. Kwa hiyo akaamua kupambana na mimi, anaisha. Nasikitika kusema neno hili kwamba niliyetoka kwake baada ya kuyafanya haya ninayoyasema, aliinua vita. Alivyoinua vita na mimi, nasikitika tu kusema mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe, huduma yake imefutika kwenye uso wa Mwanza hapa, haipo. Si kwa sababu napenda, na sio sisemi kwa sababu napenda, nasema kwa sababu nilijua ya kwamba ningebeba ule utukufu akanipiga, angenipiga kwa uhalali, lakini nilirudisha kila kitu. Kwa hiyo usitoke kwa ubaya. Alafu ogopa mtu asiyeongea, kwa sababu anaweza asiongee maneno ya mdomoni, lakini anashughulika ndani kule ndani. Mama, uko kwenye maumivu, njoo. Uko kwenye maumivu kweli? Ah, kumbe kweli. Haya maumivu yametokana na nini? Unaumwa tumbo peke yake kwa muda gani? Miaka mingapi? Miezi mingapi? Ongea tu. Miaka 3 naumwa tumbo. Ndani ya miaka 3 hiyo ulishawahi kupata ujauzito na ukajifungua salama mara moja? Ongeza sauti kidogo. Na umesema ni muda gani maumivu hayo? Miaka 3. Una mtoto? Ana miaka mingapi? Wa mwaka gani? Miaka 6. Ipi unayotaka? Ni mtoto au uponyaji wa tumbo? Anataka uponyaji wa tumbo na mtoto. Nilikuwa nazungumza kitu hapa, nikaambiwa tu kwamba kuna mtu yuko kwenye maumivu na ukiendelea tu ataendelea kuumia. Kwa hiyo mimi jaribu kumaliza hili kwanza kabla yaendelea, kwa sababu kuna maumivu mengine sio ya kusubiri. Naomba nikuambie sababu ya tumbo lako kuumwa. Miaka 2, unasema 3, lakini mimi nasikia hili. Miaka 2 iliyopita na nusu ulipewa dawa ya kunywa kama ya kienyeji na mtu alikuambia, ulianza kusikia maumivu. Ilikuwa ni kama kila wiki mara moja moja ulikuwa unasikia maumivu, alafu mtu akakuambia, alafu mkashauriana, mnasema ni chango. Na alipokupa ile dawa Ilikoma mwezi huu mmoja tu, alafu ikarudi hii hali ikawa hivi kikamilifu, na umekuwa sasa ni mtu wa unajaribu tu kuinama ili upunguze, lakini hata umeinama, umeinuka, umefanyaje, maumivu yako pale pale. Imeathiri mpaka kizazi chako. Ndio maana ikifika wakati wako kama mwanamke, maumivu unayosikia sio ya kawaida, ni maumivu yanayozidi mara mbili ya kwanza. Na Mungu ananiambia kuna kitu kiliingizwa kwenye tumbo lako, hicho ndicho ambacho kinataka kutoka ndani mwako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe nyoka unayekaa kwenye tumbo hili, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka nje. Sibembelezi na sipendi kurudia sana. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru, toka ndani ya tumbo hilo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie, mwachie, mwachie. Beba kila kitu cha kwako, virago vyako vyote uliokuja navyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Asante Yesu. Nisikilize sasa. Hili ndio neno la kinabii. Yale yalikuwa ni story. Yale yalikuwa ni story. Na hili ndio neno la kinabii. Unakwenda kumpata mtoto tena jinsia ya kiume. Usijali huyu. Si ninayekuambia mtoto wa kiume. Na huyu mtoto Mungu amemleta ili aweze kumuonyesha mtu aliyekushawishi dawa hizi. Usitaje ni nani, kwa sababu ni mtu wa karibu sana. Yeye anakwenda kuaibishwa kwa sababu lengo ilikuwa ni hii, na Mungu amekupa mtoto. Mtoto hautambeba kwa maumivu, maumivu yameisha. Kumbuka wa kiume. Yale mengine sijui mwaka, mwezi, sijui miili ngapi, yote hizo zilikuwa story. Yote haya yanaitwa mafunuo, mastori tu. Hii ndio neno la kinabii. Hizo ni story hata mganga anaweza kuyafanya, lakini mimi nazungumza hili. Haleluya. Kwa hiyo hapo ndio umenielewa uwepo wa Mungu, si ndio somo? Uwepo wa Mungu. Hebu mwambie jirani yako, natamani Mungu kukaa na mimi katika kiwango cha juu sana. Kweli unatamani au umesema tu? Okay. Nitakusaidia jinsi ya kukaa na Mungu. Sasa turudi kwenye andiko, kipengele cha pili. Tusome kipengele cha pili mpaka kwenye koma tena. Amina. Anasema hivi, kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kama hii hapa, angalia maisha ya Musa. Kwa hiyo itakupa ili uweze kujua jinsi nitakavyokaa na wewe, hakikisha unajua maisha ya Musa. Kwa hiyo ukiona Musa jinsi alivyokuwa amekaa na Mungu, anasema vivyo hivyo ndivyo nitakavyokaa na wewe. Kwa hiyo wana wa Mungu, kama unataka hili andiko na neno hili liwe la kwako, angalia alivyokaa na Musa. Kwa hiyo hakikisha unamjua Musa, unajua jinsi alivyokaa na Mungu. Musa ni nabii, lakini naomba nikupe sifa chache za Musa. Musa ni nabii na ni nabii aliyeandika vitabu vya tano vya kwanza. Ni mmoja kati ya manabii na watumishi wa Mungu waliowahi kufunuliwa au kupelekwa kwenye mfumo halisi ya Mwanzo. Kumbuka kitabu cha Mwanzo ameandika Musa.
Kwa hiyo Musa baada ya Mungu kuumba alimhamisha akampeleka kipindi anaumba, akamuonyesha yaliyotokea wakati anaumba. Huyu ni nabii. Ukisikia anasema kwamba ni mtoto wa kiume, nimesafiri nikaenda katika siku hiyo ya kujifungua na nikamwona mtoto wa kiume. Kwa hiyo Musa alisafirishwa akapelekwa katika siku ya kwanza ya uumbaji, akasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na akaanza kuelezea jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi. Huyo ndio nabii ninayezungumza juu yake. Mungu alikaa naye. Wana wa Mungu, kama una Biblia yako binafsi, achana na hii hapa juu, funua Mwanzo. Kama una Biblia yako, naomba nikuonyeshe kitu. Kama una Biblia, chukua Biblia. Sio wote tunayo Biblia, lakini kama una Biblia, chukua Biblia yako. Nataka nikuonyeshe. Ukifunua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, naomba nisomee maneno yaliyoko hapo juu. Kitabu hapo. 1 2 3. Rudia tena. Sijakusikia. Hapo juu kabisa ulikokuwa unaisoma, soma vizuri. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Huyo ndio nabii ninayezungumza juu yake, aliyeandika Mwanzo, aliyesafirishwa na kaiona Mwanzo. Hakuwepo wakati Mungu anaumba, lakini Mungu alimuonyesha jinsi alivyokuwa anaumba na kaiona na akazungumza. Hiyo ndio sura ya nabii. Kwa hiyo ukiona nabii, achana na nabii wa karama, nazungumza nabii wa ofisi. Unajua ukisoma Yeremia pia kama nabii, Mungu anaonyesha, anafafanua kwenye kitabu chake kupitia nabii huyu, anazungumza jinsi Mungu alivyoharibu dunia kwa mara ya kwanza, hata kabla ya mwanzo. Kwa hiyo Yeremia alipelekwa nje ya mwanzo. Yeremia ni tofauti tena na Musa. Yeremia alipelekwa akasukumwa nje kabisa ya mwanzo, nje kabisa ya mwanzo. Alafu anaandika Yeremia anasema hivi, Mungu akaharibu dunia kwa gharika na hakuna kilichopona. Ndicho anachokisema. Lakini gharika nayo ya Nuhu aliyoiona Musa, kuna watu walipona, kuna Nuhu alipona. Kwa hiyo anazungumza alipelekwa nje kabisa, nje kabisa, nje kabisa ya mwanzo alichokiona Musa. Kwa hiyo wewe ukidhani kwamba akizungumza alivyoharibu kwa gharika hiyo ya kwanza, ndio maana maandiko yanatangulia kuzungumza kwenye wakati alichokiona Musa, anaanza kuelezea kwamba hapo mwanzo, alafu anaelezea kulikuwa na swala la maji pia. Kwa hiyo aliharibu dunia ya kwanza na nini? Na maji. Hii ni ya pili, na kulikuwa na ya tatu. Na ile alipofanya ya tatu, naomba nikwambie, ya kwanza aliona Yeremia, ya pili aliona Musa, na ya tatu aliona Musa. Na ya tatu ambayo aliona Musa ndio hiki anako Mungu anatoa nani? Anatoa maelekezo, anasema kwamba baada ya hii, baada ya kuharibu tena dunia hapa, hii baada ya kuharibu dunia hii ya pili, baada ya kuharibu dunia ambayo ni kipindi cha Nuhu, alivyoharibu dunia kipindi cha Nuhu, maandiko yanaelezea ya kwamba Mungu akafanya agano kwamba sitaharibu dunia tena kwa maji. Si ndivyo alivyosema? Ehe, hasitaharibu tena dunia kwa maji. Kwa hiyo hiyo unaipata kwenye Mwanzo 8 kuanzia mstari wa 22. Kwa hiyo anatoa agano hilo. Kwa hiyo naomba niseme tu neno hili. Hiyo ndio sura halisi ya huyu nabii aitwaye Musa. Ukisikia tunamheshimu Musa, ni nabii. Yeremia ni nabii, aliona makubwa na mengi sana ya ndani. Alafu sasa achana na waliorudi nyuma. Kuna watu walioenda mbele na wakatuambia yaliyo ya mbele. Ukiwa na Mungu, mtu kama Yohana, Yohana anakuambia aliyoyaona yanayokuja juu ya mpinga Kristo, juu ya wanyama wanayoinuka na vingi ambavyo anazungumza na Danieli pia.
Danieli alitangulia kuona hata kabla ya Yohana. Kwa hiyo huyo ndio nabii ambaye ndio nazungumza juu yake. Kwa hiyo anasema kwamba nilivyokaa na Musa hivyo ndivyo nitakaa na wewe. Kwa hiyo ukifahamu jinsi alivyokaa na Musa, naomba nikwambie, kabla hujaanguka, kabla hujapigwa, kabla hujasambaratishwa, Mungu atakuwa amekuambia kwamba wanapanga nini. Maandiko yanaelezea, anasema yuko mtu miongoni mwao ambaye hata ukipanga jambo chumbani anakwenda kumwambia mfalme. Huyu ni nabii nani? Elisha alikuwa anaona mbali. Yaani hata ukipanga chumbani anakwenda kuzungumza. Alafu mfalme kwanza, maandiko yanasema hivi, mfalme akaita wote na akawaambia hivi, kuna mpelelezi katikati yenu. Mmoja akasema hapana, hayupo kutu. Yaani taarifa nilizonazo kuna mtu yuko kule. Yaani yeye hata ukipanga kitu chumbani kwako anakwenda kumwambia mfalme. Na ndio maana tumejaribu kupambana siku zote, lakini haiwezekani. Aliyepanga kukuangusha uanguki. Narudia tena, aliyepanga kukuangusha hautaanguka. Aliyepanga kukuua hautakufa. Naomba nikuongezee na andiko juu, anasema shimo waliokuchimbia watadumbukia wenyewe. Narudia tena kwenye eneo hili, sio akili ya kawaida ya mtu aliyechimba shimo akaenda kudumbukia mwenyewe. Huyo sio timamu. Sio huyo, sio mtu, sio timamu. Uchimbe shimo alafu unakwenda kudumbukia mwenyewe, hai, sio jambo la kawaida. Naomba nikwambie, inaitwa hekima ya Mungu. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, kila shimo waliokuchimbia watadumbukia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa namna yoyote walikochimba mashimo yao, wao ndio wataingia kwenye mashimo hayo katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mungu kwa hili. Amen. Kaa kwenye kiti chako. Hilo ni neno la kinabii, na pia usisahau kwamba Mungu amezungumza. Kwa hiyo anasema kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa, kama nilivyokuwa pamoja, yani umoja tuliokuwa nao kati ya mimi na Musa, vivyo hivyo na mimi sitaweza kukuacha. Kwa hiyo nitatembea na wewe kama nilivyokuwa na Musa. Alikuwa na Musa kiwango gani? Alikuwa na Musa kiwango gani? Jinsi alivyokuwa naye mpaka Musa anasema hivi, usipoenda na sisi hatuendi. Inatakiwa ufike hatua unakaa na Mungu mpaka akisema kwamba unyanyuke, unyanyuke. Nilisikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, alitoka taifa lingine akaenda kutembelea mtumishi wa Mungu taifa lingine. Babangu wa kiroho alikuwa anatoa, ushuhuda huu. Akasema huyu mtu alinishangaza, ni mmoja kati ya wanaye wa kiroho anayewapenda sana. Alisema kwamba siku hiyo alifika, alipofika kwa mara yake, nadhani mara yake ya pili, mara ya kwanza kuonekana, hii ni mara ya pili. Alipofika pale akasimama kwenye maombi, katika maombi mtumishi wa Mungu akamsogelea, akamwambia, akaongea naye, baadaye akamwambia subiria hapa, akamsahau. Alisubiri hapo hapo wiki nzima mpaka ibada iliyofika. Wanaambia kuna mtumishi wa Mungu mmoja ulimwambia subiri. Sasa akatoka nyumbani kuja akamkuta pale pale alikosimama, pale ulikomwacha, anasubiria pale pale. Anasema hata kumtaka kufagia na nyanyua tu hivi, mtafagia mimi niliambiwa nisubirie hapa. Wanadeki ananyanyua tu mguu, niliambiwa nisubirie hapa. Hii ni siku ya sita, sorry, ni siku ya tano, yuko pale. Mtumishi wa Mungu anapanda kwenye gari kutoka kwenye ibada ya katikati ya wiki, alikuja kuombea, nadhani kuongea na watumishi wa Mungu. Anafika pale, anaambia kwamba kuna mtu amegoma kutoka, ulimwambia subiri. Anasema ni nani? Aliposogea akasema Mpaka nashindwa kuongea. Nalisubiria. Akasema kwamba kwa sababu umesubiri siku zote hizo, kiatu changu utakivaa. Na leo ni mmoja kati ya watu ambao ni tofauti sana, tofauti sana. Wewe nikikwambia nikakusahau, na wewe umenisahau, si ndio? Yeye alisahau, lakini Mungu hakumsahau. Kwa hiyo yeye alijua kwamba maelekezo sio ya nabii, ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alisema subiri hapa, kwa hiyo akasubiri Mungu. Wewe nauliza wewe cha usiku utasubiria eh? Hakutoka. Wale watu wana tabia ya kupanga vitu. Unaona kama ilivyopangwa hivi, wiki inayofuata unashangaa wamebadilisha mfumo wa upangaji wa viti. Kwa hiyo alikokuwa, kwa hiyo hakuna kiti, lakini kasimama nasubiria. Akai. Huo unaitwa utii. Akaambiwa neno hilo, kama Mungu alivyokaa na mimi ndivyo atakavyokaa na wewe. Leo hii ni mtu wa tofauti sana. Naweza nikasema kwamba ni mwana wa kiroho wa kwanza kupewa ile madhabahu na kuhubiri kutoka nje, wa kwanza, na kushangiliwa kama anavyoshangiliwa baba yake kwa sababu ya utii. Wewe sasa, ndugu yangu, cha usiku utaweza? Utaweza? Muulize jirani yako, hivi ulishawahi kusahaulika? Ulifanya nini kama ulisahaulika? Anasemaje? Alikimbia, si ndio? Nilijifunza binafsi kikubwa sana. Lakini anasema kama nilivyokaa na Musa. Hivi ni nani miongoni mwetu asiyependa Mungu kukaa na wewe? Alafu mfano unaopewa ni wa Musa. Nimekuonyesha sura ya Musa, kwa hiyo namjua Musa. Kwa hiyo huyo Musa ndiye anasema kwamba jinsi alivyokaa na Musa ndivyo atakavyokaa na wewe. Hivi utaweza kumudu kwa namna hii au tu apunguze makali, turudi jinsi alivyokaa na fulani? Nikasema tupunguze. Lakini yeye anatoa mfano kama ilivyokuwa Musa. Kuna mtu ambaye anataka uwepo wa Mungu kiwango hiki ambako sio lazima ufumbe macho ndio uone jambo rohoni. Hata ukiwa umefungua hivi unaona mambo rohoni. Kwa sababu wengine mpaka ufumbe macho unaanza kuimagine kwamba ile gari inapita. Unaweza kukaa na Mungu. Najibu kukuonyesha uwepo wa Mungu. Na hii haijalishi umri wako, yeyote anaweza kufanya haya. Kwa sababu anasema hivi, hivi ndivyo itakavyokuwa. Kama nilivyokaa na Musa, ndivyo hivyo naweza kukaa na wewe. Yaani kwa mfumo wa Musa, kwa mfano wa Musa, kwa njia ya Musa, jinsi alivyo Musa. Kwa hiyo iangalie mimi na Musa, Mungu anazungumza, alafu angalie mimi na wewe. Inaweza kuwa na tofauti kwa sababu ya jinsi ulivyolelewa, lakini ni vile vile alivyokaa naye. Alivyokaa naye. Hicho ni kiwango cha uwepo. Musa ndiye anayeamua wana wa Kora wanaishi au wasiishi. Wewe ndio unaamua maadui wako wanaishi au wasiishi. Musa anaangalia maadui walioko mbele, alafu aseme hata kwamba Mungu amesema, anasema kwamba Mungu ametupa hawa watu, hawa ni wa kwetu. Na ndio maana Musa anasema hivi, acha watu wangu waende Acha watu wangu. Kwa hiyo nasema na wewe, kama unahitaji uwepo wa Mungu, kuna mfano wa uwepo wa Mungu anayokupa, anataka kukaa na wewe. Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Hivi ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, hivyo hivyo. Basi kama Mungu yuko pamoja na mimi, kwa alama ile ile, kwa mfano ule ule, kwa jinsi ile ile, ninatakiwa awe na wewe hivyo hivyo, na awe na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo akufundishe kama anavyonifundisha, akuelekeze kama anavyonielekeza, ili uweze kupita kwenye magumu ambayo unapitia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Mungu uwe ni sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Mungu ijibu kikamilifu. Narudia tena, neema ya Mungu ijibu kikamilifu. Amen. Amen. Kaa kwenye kiti chako. Iko hivi, akiwepo pamoja na wewe, nisikilize hapa, Roho wa Mungu akiwepo pamoja na wewe, au Mungu akikaa pamoja na wewe, anasababisha mambo yaliyo ya uharibifu yasifanikiwe kwenye maisha yako. Naomba usikilize hii. Anasema hakuna silaha, yaani katika silaha zote zinazorushwa juu yako, anasema hivi, mimi sina swala, ana shida na silaha zinazorushwa, ana shida na wanaokuja kinyume na wewe. Anasema hivi, mafanikio ya silaha hizo, anasema hazitafanikiwa. Naomba nikuambie, watasema jina lako vizuri, lakini bado utabaki unang'aa pale pale kama ulivyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu watafanya silaha zao, na wanapofanya silaha zao utakuwa wa tofauti, kwa sababu hazitafanikiwa. Kitu ambacho natamani wana wa Mungu ni kitu kimoja sana cha msingi. Baada ya kuelewa ya kwamba silaha hazifanikiwi, tafuta kukua zaidi. Unavyozidi kukua, wewe unaongezeka, lakini huwezi kushindwa. Usisibaki ya kwamba tuko hivi. Yaani nasikia ndani ya moyo wangu kuna mtu anakwenda kuponywa magonjwa yako yote. Na ukiponywa baada ya leo hii, utajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Oh, Yesu Kristo. Usiogope kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe. Narudia tena, usiogope kwa sababu yuko pamoja. Unajua akiwa pamoja na wewe inamaanisha kwamba ukifanya anaongoza hatua zako. Naomba nikuonyeshe tena kwa mara nyingine mpaka hapo nilikofika. Anasema hapata kuwa mtu yeyote. Yaani nimekuambia mtu yeyote ni mtu namna gani anayemzungumzia. Atakaye kuja kupambana na wewe, atakaye kuja kushindana na wewe, huyo mtu ndiye anayemsema. Huyo mtu akija kwako hawezi kusimama, kwa sababu hata silaha atakazozitumia hazitafanikiwa. Mafanikio ya silaha ni moja kati ya jambo la msingi sana kuliko anayeshika silaha na kupambana na silaha hizo. Muhimu sana. Atakayejisifu ni aliyeshika silaha, lakini kama silaha haina effect yoyote, haina dhara lolote kwenye maisha yako, ni kama kukumwagia maji. Na nasema hivi, silaha hizi hazitafanikiwa. Kila silaha, si ndio? Ni silaha za upanga, ni silaha za maneno, silaha za manuizi, mishale irukayo mchana, silaha aina yote, kila silaha, kila silaha. Yaani kuna silaha aina tofauti. Na wadhibitishaji wa silaha ya kwamba hizi ni silaha, na kwa sababu zinafanya na silaha, sio kwamba silaha ni silaha. Naomba nikuonyeshe Hizi silaha zisifanikiwe. Naomba nikuonyeshe hizi silaha kwa nini zisifanikiwe. Naomba nikuonyeshe haraka haraka tafadhali. Tazama, nimemuumba muunzi. Muunzi ni mtu anayetengeneza silaha. Muunzi wazungu wanaita smith. Muunzi ni mtu anaye kazi yake ni kutengeneza silaha. Alafu anasema huyu anayetengeneza silaha mimi ndio niliyemuumba. Kwa hiyo hii silaha inaenda kwenye mikono ya nani? Alafu anasema hivi, afukutaye moto wa makaa akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kwa hiyo ameumba mtumiaji wa silaha na ameumba na mtengeneza silaha. Sijui kama umeiona hiyo. Narudia tena. Anasema hivi, mimi nimemuumba muunzi. Muunzi ndio mtu ambaye tunamuita smith. Smith ni mtu ambaye anapiga chuma na kutengeneza silaha. Hiyo ndio kazi yake. Ni mtaalamu wa vyuma kutoa silaha, anaitwa muunzi. Vivyo hivyo tuna yule ambaye anatengeneza vyungu, anaitwa nani? Ha? Mfinyanzi. Lakini hapa sizungumzi juu ya mfinyanzi, nazungumza juu ya muunzi. Muunzi ni mtu ambaye amebobea, ni mbobezi katika masuala ya kutengeneza silaha. Kwa hiyo silaha ya aina yote unayoitaka ataitengeneza yeye. Hii ndiyo kazi yake. Na hizi silaha anazozitengeneza ni silaha za kuhakikisha kwamba za maangamizi, za kuangamiza. Ndio maana zinaitwa silaha. Haitaweza kuitwa silaha kama iangamizi. Mengine ambayo hayaangamizi sio silaha tena, zile zina jina tofauti. Ndio mitego hiyo. Hiyo ndio mitego na mengineyo. Na watengeneza mitego nao wapo. Kwa hiyo huyu ni muunzi, mtengeneza nini? Silaha. Anasema nimewaumba hawa wawili, na kwenye mstari mmoja anazungumza juu ya hawa watu wawili, akikwambia kwamba muunzi nimemfanya mimi na mharibifu pia nimemfanya mimi. Kwa hiyo ukikutana na mharibifu anakuja ni shetani. Shetani kaumbwa na Mungu. Kwa hiyo namjua Mungu, anasema anamfahamu huyo shetani, anamjua kwa sababu yeye ndiye aliyemfanya. Kama yeye ndiyo mharibifu huyu, anamjua. Hebu angalia jinsi, kabla sijarudi kwenye andiko hili, naomba nikuonyeshe. Anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji tu, alafu anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Hivi ndivyo anavyoiweka. Mwivi haji, na neno mwivi inamaanisha mwizi. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Nami nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Tusiende huko mwishoni kwa wakati huu, lakini sikiliza hii. Anasema hivi, muunzi huyu nimemuumba mimi. Naomba nikwambie, aliyetengeneza silaha za kukupiga amemuumba yeye. Kwa hiyo kama alikuwa na design ya kwamba nataka muende mkamharibu kwa njia, sikiliza hii, anataka kumharibu kwa njia ya kumpakaza matope mengi ili watu wamchukie. Mbinu hiyo anamjua kwa sababu huyu amemtengeneza. Nimemuumba muunzi. Najaribu kukuonyesha kwamba aliye na wewe ndiye aliyemuumba muunzi. Na wakati anamuumba muunzi amemtengeneza kwa namna. Kwa hiyo sikiliza. Sikiliza hapa. Kuna teknolojia ndani ya Mungu katika kumuumba muunzi. Nataka usikilize hii. Kuna teknolojia aliyoifanya Mungu katika kumuumba muunzi, na huyu muunzi alivyotengenezwa au alivyoumbwa ni kwamba hawezi kutengeneza silaha kutoka kwenye fikra zake na fahamu zake na ujuzi alionao kupitisha kwenye mikono yake kutengeneza silaha inayoweza kukumaliza. Hivyo ndivyo alivyomdesign Mungu. Haujaielewa.
Wakati Mungu ana design anayeitwa muunzi, alimtengeneza na kumuumba kwa sura fulani, na sura aliyomtengeneza ni yeye ndani mwake, ya kwamba hawezi kutoa kitu kwenye fikra zake, hawezi kutoa kitu kwenye ufahamu wake, ukapita kwenye mikono yake na ikatoka ambayo inaweza kukudhuru. Maandiko yanasema hivi, mtakula vya kufisha lakini havitawadhuru. Si kweli vinafisha na vinadhuru, lakini wewe havitakudhuru. Anamaanisha nini? Hata kama nyoka huyu anaweza kukugonga na kukuua, lakini wewe hautakufa, kwa sababu hata huyu silaha yake nimetengeneza mimi. Imani hii ukiwa nayo, ujue kwamba una neutralize huko ndani. Anapiga, inaishia hapo, yote yanaisha. Kuna ushuhuda ambao sijawahi kuuzungumza, inawezekana ikawa kama shoko kwenu, naomba niiseme leo hii. Naomba tu Lilian unisamehe kwa hili, nitaisema tu na wewe hujui, kwa hiyo naomba niseme. Inahusu mwanaye. Siku moja nilikuwa kule kwangu, nikatoka kule nikasikia sauti ya Mungu ananiambia kwamba nenda kule, kuna uharibifu ukaiuzuie. Sasa nilipofika humu ndani nikamkuta nikakuta huyo mwanaye yuko kwenye mlango, milango ilikuwa imefungwa isipokuwa hii peke yake ya mbele kule. Nikakuta yule mwanaye yuko pale analia, na Mungu akaniambia ameng'atwa na nyoka. Nikakatafuta ako kanyoka, nikakatafuta wewe, nikakakuta huko kwenye kona, nikakapiga, nikakaua, nikakanyanyua, nikakatupa pale nje. Yeye alikuwepo, kwa hiyo nadhani alikutana naye hapo nje. Aliumwa na nyoka. Mimi nikashika mguu, nikasema kama Mungu alivyosema ndivyo itakavyokuwa kwako. Sikusikia, alimaliza kulia pale akatoka nje. Yeye anaweza kadhani ya kwamba mtoto wake amelia, kwa sababu yawezekana nimeingia nikamkuta nafanya kibaya nikampiga kile katika kumkanya, kumbe sio. Aliumwa na nyoka kwenye kile kiti pale, meza hiyo hapo nyuma. Yaani angekuwa wewe ndugu yangu, tupeleke hospitalini, tupeleke hospitalini, si ndio? Hamna cha hospitali. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Hivyo ujasiri utakuwa nao? Wala Yesu kumwambia, yeye ndiye anasikia hii kwa mara ya kwanza. Angekuwa wewe ndugu yangu, nilipomalizana naye nikatupa kule nje. Si anapita kufagia, sijui alitoa mwenyewe, mimi sijui. Lakini kikubwa mimi nikatupa huko nje. Na nikaongea naye, wewe na aina yako sitaki kukuona tena humu ndani. Nataongea siku hiyo hakuna nyoka humu. Najaribu kukuonyesha kwamba hata huyo nyoka atafanya chochote anachokifanya, lakini hawezi kukudhuru. Unaye Bwana. Mungu yuko na wewe. Unapataje dhara? Mungu yuko na wewe. Nina uhakika tangu siku hiyo, yaani hata ukisikia huyo mtoto, mimi nikisikia naumwa sina wasiwasi. Na siwezi kupata wasiwasi mimi binafsi, kwa sababu najua ya kwamba hawezi kuumwa kama mnavyodhani. Ni sumu gani inayoweza kumuua mtu wa design hiyo? Kama amepita kwenye mikono ya nyoka na amepona, ni sumu ya namna gani? Nasema kama ndugu, mbona mkimya sana? Mbona hata hiyo kusemaga? Sikusema. Na mimi nikamwambia ni nyoka. Mpaka leo hii ukimwambia nyoka anajua maana ya nyoka. Yeye mdogo, alikuwa mdogo, anajua maana ya nyoka. Kwa sababu alisikia maumivu. Alikuwa anawashwa miguu yote. Mengine ndiyo yafanya, siwezi kuyasema yote. Kwa hiyo kama mdogo wa design hiyo alipona nyoka, Sumu ya nyoka, wewe ni nani? Wewe huyu anayekutesa ni nani? Kwa sababu wakati anaumba muunzi huyu nyoka, kama ni nyoka ndiye aliyepewa uharibifu silaha ndani mwake, ambayo ndio sumu hii, na anasema kwamba haitakudhuru. Kwa nini kudhuru? Nyoka amewafanya Mungu, si ndio? Na amewapa silaha kwenye vinywa vyao ambayo ni sumu hiyo, na hiyo ndio silaha ya nyoka. Sasa kama hii ndio silaha yake, amekudhuru, itakuwaje? Itakiwa kudhurika. Anaweza kukung'ata, lakini haiwezi kukudhuru. Ni kama nimekuambia hivi, ni silaha kana kwamba umepigwa na maji. Yaani wewe ungetafuta mafuta ya upako ukapaka paka, yani mengine yote maandiko yalishaniambia hakuna, haipo. Mafuta ya upako haitakiwi hapa. Hapa ni neno moja tu, sumu. Rudi ulikotoka na usiwe na dhara lolote hapa. Ukitaka kukaa humu ndani kwa amani, usilete dhara kwenye mwili huu. Ukitaka kukaa ndani ya mwili huu kwa amani, usilete dhara lolote. Yaani wewe ukitaka kuishi, wewe ishi, lakini kwa amani kabisa, usilete dhara. Haleluya. Kuna siku moja nilienda kumwombea binti moja nyumbani, nikakuta wameshamuombea sana. Nilipoingia mapepo yakalipuka na kulikuwa na uhalali kwa lile pepo kukaa. Wakati namuombea tukaomba muda mrefu, nikamwambia kwamba mimi siombagi hivi, yaani nikemee pepo muda mrefu hivi, hebu tumuulize Mungu. Mungu akamwambia kwamba kuna uhalali. Nikasema neno moja tu ili tupate uhalali uko wapi. Nilipewa kidogo, nikaambia roho iliyo ndani ya huyo mtu, nikamwambia ukitaka kukaa ndani ya mwili huu, kaa kwa amani, usilete dhara. Akazinduka. Haimaanishi kwamba pepo limeondoka. Hiyo sio kwamba sema pepo limeondoka, ni kwamba tu kaa, lakini kaa kwa amani. Akazinduka, tukaanza kumhoji. Wengine wanaomba maji, tupe maji, alafu wewe unatoa maji unawapa, umetia nguvu tena. Baada ya kuituliza tukageuka kumhoji, nikamhoji, nikajua haya yako wapi na hii ni nini na hiki ni nini. Baada ya hapo nikamwombea. Haikuchukua dakika nyingi, dakika chache tu akafunguliwa, kwa sababu kulikuwa na uhalali, kulikuwa na uhalali. Anasema, tazama, nimemuumba muunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Kwa hiyo kila silaha kwa kazi yake. Akusema kwamba alitoa chombo cha matumizi nyingine, ni silaha. Kwa hiyo kuna silaha ziko nyingi, na wengine mpaka sasa hivi kuna silaha ambazo zimekwisha fanikiwa kwa sababu haukujua hili, haukujua hili. Na kama zimefanikiwa, usianze kuomba kwamba hakuna silaha itakayofanikiwa. Inatakiwa urudi nyuma. Kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Anza kung'oa kwanza. Unarudi nyuma. Kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo unaanza kwa kung'oa mapando yote yaliyofanikiwa na mafanikio yote ya kishetani yaliyofanyika, unaanza kuyaondoa kwanza. Ukimaliza kuondoa mafanikio yote ya shetani, ndio unaanza kuweka imani hii. Lakini ukianza kuweka imani hii kabla hujaondoa, unalinda. Wakati mwingine umeshapigwa kansa ndani, kwa hiyo umefunika kansa, hakuna kinachopenya, kansa hii ndio inatawala ndani. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo hakikisha unaondoa kwanza. Ndio maana nasema kwamba ukiangalia hizi silaha, hakuna silaha. Kwa hiyo wakati anamweka na mharibu ni kwa ajili ya uharibifu huo. Mharibu ana kazi ya kuharibu. Hii ni shughuli na kazi halisi ya mharibifu, ataharibu. Hii ndio kazi ya mharibifu. Hii ndio kazi ya mharibifu. Kazi yake ni kuharibu. Atakuharibu tu, atakuja mchana atakuharibu, usiku atakuharibu, muda wote atakuja kuharibu. Kwa hiyo ukiona kitu kimeharibika kwenye maisha yako, kuna mwingine aliumbwa na Mungu kwa ajili ya kuharibu. Kazi yake ni kuharibu tu.
Nikuonyeshe mwingine aliyeumbwa na Mungu kuharibu, tofauti na shetani. Yaani huyo sio shetani wala sio pepo. Naomba nikuonyeshe Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Tuanzie mstari wa 8. Tuanzie mstari wa 8. Na kuonyesha. Ukisoma, usiogope kwa sababu nasema ya hao, maana mimi ni pamoja nawe. Bado anasema kwamba niko pamoja, yaani mimi uwepo wangu uko na wewe. Anasema hivi, nikuokoe, asema Bwana. Mstari unaofuata, ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akaigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mstari unaofuata, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo pia sio yeye peke yake ana utaalamu wa kuharibu. Kuna upako uliowekwa juu ya Yeremia pia ya kuharibu kazi ya adui. Kwa hiyo ukiona mharibifu anaharibu mambo yako, na wewe una uhalali wa kuharibu mambo yake, kwa sababu na yeye ni mharibifu na mimi pia nimepewa kuharibu. Anasema ni pamoja na wewe, anasema niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe. Hiyo ile sentensi kwenye mstari huo ni muhimu sana, wa 8. Niko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe, anafanya kazi pamoja na wewe. Na ndio maana takiwa uweze kupata ujasiri ndani ya somo hili, pale ambapo Mungu atasema kwamba nimeamua kutembea na wewe, niko pamoja na wewe. Tangu utakaposikia nasema neno hilo, naomba nikuambie, tangia muda huo uwe na ujasiri, niko na Mungu, hauniwezi tena. Kuwa pamoja na Mungu. Ukienda kazini, unaenda uko pamoja na Mungu. Naomba nikupe kitu kimoja kitakachokusaidia. Naongezea tu. Hakuna roho yoyote inayoruhusiwa kutenda kazi hapa duniani pasipo na mwili au ruhusa. Mambo mawili ya msingi sana. Kwa hiyo either uhalali wa mwili au ruhusa. Ruhusa hiyo anapataje? Kupitia madhabahu. Kupitia madhabahu. Ndio maana wengine wanaenda kwa waganga. Naomba nifafanue hili ili uweze kuelewa. Nikisema madhabahu, wengine mara ya kwanza unasikia hili, kwani nisikilize. Andika neno madhabahu alafu nirudi hapo. Madhabahu ni lango. Andika neno hili tafadhali. Madhabahu ni lango inayoruhusu shughuli za rohoni duniani. Tunazo madhabahu za giza na madhabahu ya nuru, zote zipo na zote zinafanya kazi aina hii, kuruhusu shughuli za rohoni mwilini. Madhabahu. Wengine wenu mnasemaga au ulishawahi kusikia mtu anasema kwamba ile madhabahu ni ya shetani, si ndio? Lakini hata hii sentensi ulishawahi kusikia, ile madhabahu ni ya Mungu. Kwa nini iwe muhimu kiasi hicho mpaka madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani? Hii ni kwa sababu kuna mtu ambaye amepewa kazi juu ya madhabahu kwa jina la kuhani. Kuhani ni mtu anayefanya kazi ya kimadhabahu. Na kumbuka nimesema hivyo kwa sababu nimeshakufafanulia maana ya madhabahu. Huyu mtu afanyaye kazi juu ya madhabahu au kazi za kimadhabahu anaitwa kuhani. Kwa hiyo katika madhabahu husika kuna kuhani wa kila madhabahu.
Hata madhabahu ambayo inaruhusu uchawi kuna kuhani wake. Madhabahu inayoruhusu pia masuala mazima ya roho za vizazi vingi, yani mizimu, pia kuna kuhani wake. Ukiona mizimu inakusumbua, kuna kuhani wa madhabahu hiyo. Haifanyi kazi bure, inafanya kazi, inafanya kazi. Kuna kuhani wake wa madhabahu hiyo, kuna kuhani, kuna kuhani. Kuna wengine hamkuomba ili mwachwe na roho za mizimu, haukuombewa na mtu, lakini zilikuacha kwa sababu kuhani alikosekana. Walitafuta kuhani. Wengine pia unaweza kukuta kwamba kuhani huyo hajijui, lakini ni kuhani, hajijui. Kwa hiyo wana control ule mwili. Iko hivi, mizimu inachagua aina ya sadaka kulingana na kila mmoja. Mizimu ya aina yote inatafuta, inachagua sadaka inayoitaka ili itende kazi. Kwa hiyo kwenye familia zingine au koo zingine, mizimu hiyo imechagua uzinzi. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ana mwanaume hapa, ana mwanamke hapa, yaani hivyo. Kwa hiyo unavyozidi kuyafanya hivyo, wewe ni kuhani unayechochea madhabahu hiyo inafanya kazi, kwa sababu kila madhabahu pia inachochewa kwa sadaka. Kwa hiyo hayo unayoyafanya ni sadaka kwa ajili ya miungu, kwa hiyo inaipa nguvu ya kufanya kazi. Naamini hiyo umeielewa. Kwa hiyo wengine wanaweza wakachagua pombe. Kwa hiyo unataka kuacha, lakini uweze kuacha. Naomba nifafanue eneo hili kidogo kabla sijaendelea. Wakati unaanza masuala haya ya masuala ya pombe, utajikuta kwamba wakati unaanza unaidhani kwamba ni chaguo lako, lakini siku unakotaka kuacha ndio utakuja kugundua kwamba kumbe haikuwa chaguo langu, uwezi tena kuacha. Yaani wakati unaanza unajisikia utawaambia marafiki zako unakunywa hela zangu sijui nini nini, yani ni mimi, yani unadhani ni wewe, lakini itafika tu sasa unataka kuacha, umeshindwa. Umeshindwa kwa sababu sio wewe, ni roho nyingine, sio wewe. Kwa hiyo umeshakuwa chombo cha kimadhabahu. Kwa hiyo hata ufanyeje huwezi kuacha. Kama leo hii ni zile leo hii kwamba naacha kazi ya Mungu atanitwanga, kwa sababu tayari nimekwisha kuwa chombo. Yaani ufanye nini, hata nitaenda huko nitajaribu kila kitu kikagoma, alafu sio kama basi nirudi tu. Kwa hiyo imeshakuwa hivyo, kwa hiyo imeshakuwa chombo, wewe ni kuhani tayari. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikaamua kutoka hapa nikasema hapa nimeacha, alafu nafika kule mtu ananiambia kwamba niombee mtumishi wa Mungu, utafanyaje? Sasa utaweka tu mikono, utafanyaje? Hauna namna. Na wewe ndio uliyetangaza kule nyuma kwamba naacha. Kwani mara ngapi mimi, na sio mimi tu, watumishi wa Mungu wanajua ni mara ngapi wanasema kwamba mimi hiyo kazi siwezi tena, naachana nayo, alafu najikuta umerudi mwenyewe, na aliyekuleta nani? Mwenyewe. Madhabahu itakukokota tu. Kwa hiyo kuna wengine, kuna vitu mnatamani kuviacha, mliingia, wakati unaingia ulidhani kwamba ni matakwa yako, lakini leo hii umeshindwa kuacha, ndio unagundua kumbe sio matakwa yangu, ni roho nyingine. Unajua anachokisema, kwa sababu kila mmoja una addiction. Haleluya. Hey, unajaribu mpaka unasema kwamba isingekuwepo dhambi hii mbingu ningeiona. Wewe mwenyewe unajiambia. Kwa hiyo ulidhani kwamba ni nyepesi hivi, lakini leo hii ulikuwa unadhani, ukakutana na mwanamke wa kwanza hakukuwa na shida, ukakutana na wa pili hakukuwa na shida, yaani ukadhani kwamba una enjoy, ukawakusanya ukaenda ukadhani una enjoy. Siku unasema kwamba leo naacha, uachi, hatufanye nini, au utaacha, kwa sababu tayari imekwisha kuwa sadaka ya madhabahu. Kwa hiyo wewe umeshafanywa kuwa kuhani. Sasa sikiliza hii. Tunayo madhabahu, tunayo sadaka na tunayo kuhani hapa tayari. Kwa hiyo kuhani anashughulika na masuala ya kimadhabahu. Na Muione hii, ona hii jinsi ambavyo wengine wenu amjui, naomba nikuonyeshe. Anasema hivi, ili andiko mmelikariri sana, lakini naomba leo nikufunulie kwa mara nyingine. Anazungumza juu ya maarifa, anasema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia. Hakuna anayetaka kuangamia mwenyewe. Anasema watu wangu wanaangamizwa. Kwa hiyo kuna naye waangamiza, si ndio? Kwa kukosa maarifa. Kwa lugha nyingine ukisoma, nitasoma kutoka hapo kushuka chini, nisikilize. Akusema hivi, maarifa hamna kwa kuwa mmeyakataa maarifa. Kwa lugha nyingine, maarifa yalikuwepo na nyinyi ndio mmegoma maarifa. Alafu anasema hivi, nipe. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani. Kuhani. Kwa nini neno kuhani liwe nzito kwa Mungu kwenye eneo hili kiwango hiki? Kwa sababu kuhani ni mtu anayeshughulika na masuala ya kimadhabahu, kuyatoa ya rohoni kuyaleta mwilini. Hiyo ndio kazi ya kuhani. Anashughulika na masuala ya madhabahuni au ya kimadhabahu, kuyatoa mambo rohoni kuyaleta duniani au mwilini. Huyo ndio kuhani. Kwa hiyo mimi sio kuhani, wote wanaosimama madhabahuni peke yao ndio kuhani. Kama unapigaga magoti kuomba, wewe ni kuhani. Si unataka kutoa kitu rohoni kuleta mwilini? Wewe ni kuhani. Kwa hiyo anasema wewe nitakukataa usiwe kuhani wangu mimi, usiwe kuhani. Anasisitiza swala la ukuhani hapa. Wana wa Mungu, utaomba na kuomba na kuomba, lakini maarifa ni kwa ajili ya kuhani. Naomba nikwambie, nimeona kwa macho yangu watu wengi wanaokaa kwenye makanisa yanayofanya ukombozi na sio kufundisha. Naomba nikwambie, ndio wana maisha magumu kuliko kila mtu, afadhali walioko kwenye dini, kwa sababu wamegoma kufundishwa ili watendee kazi ukuhani wao, wanataka kuombewa tu. Ndio shida. Nimeona kwa macho yangu, naenda kawaangalie, ndio waliojaa kwenye makanisa yanayofanya ukombozi. Kila Jumapili tunaweka mikono, kila Jumapili tunakemea mapepo. Mimi nimesema hivi, nitakufundisha Jumapili zote, labda tu Mungu anisukume kama hii ya leo. La, ukitaka kukutana na hizo tunakutana Jumamosi. Tumeelewana? Kwa sababu nataka nikufanye kuwa kuhani. Asikukatae Mungu. Akikukataa kuwa kuhani, sasa utachukua nini rohoni? Utachukua nini rohoni? Hii ndio kazi ya kuhani, ni kuhakikisha kwamba kunatoa vitu rohoni. Hebu angalia kinachoumiza zaidi. Anasema kwenye Efeso sura ya 1 mstari wa 3, atukuzwe Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani mwake Yesu, ndani mwake Kristo. Baraka zote za rohoni. Tunazo baraka zote, alafu kuzitoa huko rohoni. Kwani tunazitaka rohoni? Hizo baraka tunazitaka rohoni. Tunazitumia rohoni. Tunazitumia mwilini. Na ukuhani wako ndio unaozitoa rohoni kuzileta mwilini. Ukuhani wako. Ukuhani wako. Na baraka zote tumepewa, zote za rohoni, lakini hatuzihitaji rohoni. Hakuna anayehitaji hizo baraka rohoni, labda wewe ni mchawi. Baraka zote za rohoni, zote. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, sio za ulimwengu wa roho, za rohoni. Rohoni ni eneo, ulimwengu wa roho sio eneo. Ndugu yangu, rohoni ndio eneo, ulimwengu wa roho sio eneo. Ndio maana nasema katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, kama mchungaji wako alikwambia ulimwengu wa roho ni eneo, ndio nakwambia leo hivi, ulimwengu wa roho sio eneo. Ulimwengu wa roho inamaanisha mifumo ya tawala ya rohoni. Neno ulimwengu inamaanisha mifumo ya tawala, na tunayo mifumo mingi. Kwa hiyo narudia tena, neno ulimwengu, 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 ulimwengu. Wengine mnadhani ulimwengu ni dunia. Ulimwengu sio dunia. Ulimwengu inamaanisha mifumo ya tawala. Inatoka na neno cosmos, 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 ambayo inamaanisha mifumo ya tawala. Moja kati ya mifumo hiyo ya tawala ni hii iitwayo ufalme. Ndio maana maandiko yanasema hivi, yanazungumza kwenye Yohana 3:16, anasema juu ya jambo hili.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda mifumo ya tawala, hata akatoa mwanawe wa pekee alete ufalme duniani, alete mfumo wa utawala uitwayo ufalme. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda mfumo wa tawala, mifumo ya tawala, mifumo ya tawala, hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu anaulizwa swali, wewe ni mfalme? Hakusema hapana, anasema kwa sababu hiyo nalizaliwa. Kwa sababu hiyo nalizaliwa. Kwa lugha nyingine, mimi ni mfalme, nimekuja kwa sababu ya ufalme. Kwa hiyo ukisikia nazungumza ufalme ni kwamba nimekuja, sababu yangu ya kuja ni kwa sababu ya ufalme. Nilikuwa nawaambia hawa watu wa media kwamba tunajenga jengo na majengo yote tunayojenga yanaitwa Kingdom Embassy. Sisi ndio mabalozi wa ufalme. Kwa hiyo hata hii ni Kingdom Embassy. Huduma ni Supernatural Christ Global Church, lakini jengo hili inayobeba, huu ndio ubalozi wa ufalme. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa kwenye madhabahu unataka kuyatoa vitu vilivyoko rohoni, kuyavuta vilivyoko rohoni. Tumebarikiwa zamani. Naomba nikuambie, kama tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, kwa nini hatuna? Kwa nini hatuna? Ni kwa sababu tumegoma ukuhani. Na umegomaje ukuhani? Pale ambapo ulianza kugoma neno la Mungu, kufundishwa, namaanisha maarifa. Siku ulipogoma maarifa ndiko siku ulikogoma ukuhani. Kwa hiyo maarifa ni kwa ajili ya kuhani. Kwa hiyo ukisikia tunazungumza juu ya maarifa, nazungumza na kuhani fulani anataka kutoa vitu rohoni kuyaleta mwilini. Hiyo baraka unayoitaka na itoaje rohoni? Kupitia ukuhani. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na wana wa Mungu. Mimi sizitaki rohoni, nazitaka mwilini. Lakini wewe unazitaka wapi? Hey, kama unazitaka mwilini, kubali ukuhani. Ukiambiwa kuomba umeshakuwa mvivu. Mvivu. Kwani sio hayuko hivyo. Kwani ana ujasiri kwenye maombi. Kwani anatafuta maombi kwa sababu moja, anachukua vitu rohoni kuyaleta mwilini. Hiyo ndio kazi ya kuhani. Wana wa Mungu, ukuhani, ukuhani, ukuhani. Maandiko yanasema kwamba wewe ni kuhani takatifu. Kwanza anailetea katika sura hii, ameiweka hivi kwenye kitabu cha Waraka. Anasema kwamba sisi ni wateule, taifa takatifu. Taifa takatifu. Taifa la namna gani? Watu wa miliki ya Mungu. Taifa takatifu, ukuhani wa kifalme. Taifa takatifu, ukuhani wa kifalme. Ukuhani, ukuhani. Naomba nikuambie kwa mara nyingine, naomba niulize swali, kazi ya kuhani ni nini? Kwa mara nyingine, kwa sauti, kazi ya kuhani ni nini? Kuyatoa vitu rohoni. Kuna vitu viko rohoni. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lakini tumegoma ukuhani. Na tukigoma ukuhani, utatoaje rohoni? Sisi ni ufalme. Anasema kwamba ukuhani wa kifalme. Ukuhani, sio ukuhani tu wa kifalme. Tunachukua vitu kifalme. Naomba nikwambie, nikiwa na kuombea, ndio maana nilifafanua maana ya baraka au kusema nimebarikiwa. Na mimi wengine mnakumbuka. Nikikwambia nimekubariki au ukisema nimebarikiwa au fulani kanibariki, unamaanisha ya kwamba ameamuru uumbaji kwa ajili yangu. Mfano, Nikakupa mfano, nimekupa 100,000 hii hapa, alafu nasema kwamba mtumishi wa Mungu amenibariki na 100,000 hapa. Inamaanisha kwamba nimeamuru 100,000 huu ambao ni uumbaji kwa ajili yako, ni kwenye mikono yako hii unayo, ni ya kwako. Kwa hiyo ukisikia kwamba nimekubariki, nimeamuru uumbaji kwa ajili yako. Kwa hiyo kama nina uwezo wa kuamuru uumbaji, kuna wengine wana uwezo wa kuamuru fedha, kuna wengine wana uwezo wa kuamuru vitu mbalimbali, na ndio maana nasema kwamba kanibariki na nguo hapa, si ndio? Unamaanisha kwamba ameamuru nguo na nguo imemtii na amekuletea, kwa hiyo kaamuru kwa ajili yako. Kwa hiyo usiseme kwamba nimebarikiwa na neno la Mungu peke yake kaishia hivyo. Wengine mnadhani kwamba, mnasema kwamba mnatumia neno hili nimebarikiwa na neno la Mungu kimaanisha kwamba nimeelewa leo au nimependezwa na neno la Mungu. Ndio nasema kwamba nimebarikiwa na neno. Neno likiwa limekubariki, naomba nikwambie imeamuru kitu kwa ajili yako. Ukimwambia mwanao kwamba nimekubariki, unamaanisha kwamba nimeamuru uumbaji kwa ajili yako. Ndio maana wazazi wana uwezo wa kuamuru uumbaji kwa ajili ya watoto wao. Haya mambo ni ya rohoni, wengine mnayabeba kimwili sana. Mnabeba kimwili sana. Amenibariki na nguo nzuri hapa. Ni sentence sahihi na ni iko rohoni. Kimaanisha kwamba hiyo nguo aliyokupa amekwisha ikamata na akaiamuru ije kwako. Kwa hiyo ameamuru kwa ajili yako. Kwa hiyo nikisema kwamba nimekubariki, nimekubariki kweli. Ina maana kwamba ule uumbaji uliogoma kukusikiliza umenisikiliza mimi. Sio kila mtu anaweza kukubariki. Kuna wengine uumbaji hauwezi kuwatii, alafu anasema ameamuru uumbaji kwa ajili yako. Sio kila mtu, naomba nisikilize hili, sio kila mtu anaweza kukubariki. Sio kila mtu anaweza kukubariki. Sio kila mtu anaweza kuamuru uumbaji. Nikisema kuamuru uumbaji namaanisha nini? Chochote kilichoumbwa na Mungu, hicho kilichoumbwa na Mungu kimeamuriwa na mimi kije kwako. Kimeamuriwa na mzazi wako kije kwako. Kwa hiyo ukisema kwamba nimebarikiwa, unajua unachokisema, si ndio? Kwenye maisha yako mtu anayekubariki ni muhimu, na awe na uwezo wa kukubariki kweli. Asitamke tu, awe na uwezo wa kukubariki kweli. Kwa hiyo natamani sana watu tulioko hapa, hasa mnayosikia hili, tufanyike kuwa makuhani. Tuyachukue mambo yako mengi, baraka ziko nyingi rohoni, hebu tuzitoe huko tuzilete. Na kama uko hapa una uwezo tayari wa kuamuru kitu fulani kwa ajili ya fulani, unaona kabisa ile hana uwezo wa kuiamuru, msaidie kuamuru. Hapa ndiko tunasaidiana kuomba wakati mwingine. Hapa ndiko ambako unaona kwamba yule mtu kiatu chake kimeharibika na hana uwezo wa kununua, ukanunua ukampa, kwa sababu wewe ndio una uwezo wa kuamuru kwa fedha ukalete. Au amuru hizo fedha ikaenda kwenye mikono yake, mpe, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kuamuru. Wengine hawajafundishwa mambo haya. Ah, God. Hii ndio raha ya kukaa na Mungu, kwa sababu unapata kitu ambacho kinakwenda kukusaidia hata ukiwa nje. Napenda sana pale ambapo hata usipopiga simu, lakini najua uko salama. Yaani hiyo ndio napenda sana, kwa sababu najua unasema kwamba nimebarikiwa, na yale maneno sio ya bure, yale ni baraka, na siwezi kukosa kutembea na baraka hizi, natembea nazo. Hemu angalia hii kutoka kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Tusome Zaburi 1:3. Anazungumza kitu kimoja cha msingi sana hapa. Zaburi 1:3. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Halinyauki, na kila alitendalo linafanikiwa, litafanikiwa, kwa sababu una uwezo wa kuamuru, una uwezo wa kuamuru. Bwana Mungu, nakufundisha kitu ambacho inatakiwa utoke kwa ujasiri, ukasema kwamba ndani ya biashara hii naamuru baraka na wateja popote walipo. Wateja wote ni uumbaji wa Mungu, nawaita kuja. Hey, kwani sio viumbe vya Mungu? Hey, ni unawaita na wanakuja, hata kama hataki atakuja. Wote wanaohitaji huduma hii ninayoifanya waje. Alafu sasa umeamuru viumbe ambao ni wanadamu, wanatoka kule wanakuja na contract nzuri nzuri, wanakuja kukabidhi. Alafu nageuka namwambia Mungu, asante kwa kinywa ulichonipa, mamlaka uliyoweka kwenye kinywa changu. Ni nani uliyempa kiwango hiki cha mamlaka? Na kinywa changu kinafanya kazi kiwango hiki, utukufu wote narudisha kwako, kwa sababu amekwisha fanya, ameweka kwenye kinywa chako, wewe umetumia, ametekeleza, kwa sababu huu ndio uumbaji. Hapo hata kama unatoa fungu la kumi, unatoa kwa halali, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amefanya. Wengine umetoa jasho jingi, alafu unakuja kuweka tena fungu la kumi, mpaka wakati mwingine sema kwamba sasa ni kuna haja gani kuhangaika hivi? Yaani unatamani hata kumwambia mtu emu, lakini ni agano. Mwachana nayo, lakini ishakuwa agano, sasa utafanyaje? Leo hii nakupa uwepesi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kinywa chako kitamke na kitokee kwa jina la Yesu Kristo. Kuwe na amri kwenye kinywa chako. Maandiko yanasema hivi, ulimi wako ni kalamu stadi. Katika jina la Yesu Kristo ikathibitishe neno kwenye mazingira yako kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wakati nakwenda kuamuru uumbaji kwenye mazingira yako, nathibitisha kwamba matokeo yataonekana. Matokeo yataonekana katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kaa kwenye kiti chako. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana, the book of Revelation chapter number 11 verse number 6. Muhimu sana. Anasema neno la msingi sana. Nao wana amri. Anasema hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Kwa hiyo unageuza maji kuwa damu. Sio usisubiri mchungaji fulani akufanyie. Usisubiri nabii atengeneze maji alafu ite maji ya upako. Unayo amri nimekupa leo hii kama ulikuwa una. Kwa sababu sio swala la kwenda kutengeneza chupa na kwenda kuombea maji na unaenda anasema unao amri, unayo uwezo wa kugeuza maji kuwa damu. Uwezo huo unao. Nao. Inawezekana mchungaji wako hakukufundisha hili. Leo nakufundisha ili ujue kwamba wanatumiaga andiko gani kuyaombea hayo maji. Ndio hii hapa. Hawawezi, hata wewe wenyewe hawezi kujieleza. Hawezi kueleza. Yaani wao wenyewe hawajui wanafanya fanyaje. Lakini wewe nakuelewesha ili ukitoka hapa hivi, nadhani kwa nini wanakuogopa hapo nje? Unajua wanakuona tajiri mkubwa sana, lakini wewe hujijui. Mawazo yako ni makubwa. Unajua hata mchawi akikuangalia tu hivi, hata kama huna kitu mfukoni, lakini akiangalia mawazo yako anasema kama huyu ni tajiri. Wanasema kanisa la matajiri. Ha. Hao wana amri, na amri walionayo wanaweza kugeuza maji. Na hayo maji, naomba nikwambie hivi, Mungu wetu anayo damu ya kutosha, na ukitamka na bado, hebu angalia Misri nzima na maji yote ya Misri aligeuza kuwa maji yote, damu yote. Maji yote ya Misri aligeuka kuwa damu.
Yote, maji yote ya Misri isipokuwa Gosheni. Yote. Huyo ndio Mungu ambaye atataka damu kwa ajili ya sadaka? Hapana. Huyo hahitaji damu. Damu gani sasa ambayo itamjitosheleza? Ndio maana alisema damu ya Yesu Kristo isiyo na mawaa. Neno mawaa au waa inamaanisha doa. Isiyo na doa. Sasa huyo Mungu atakwambia utoe mwanao sadaka? Hana uwezo kiasi hiki. Yaani hata kama ni umeenda kwa mganga anataka damu, mwambie kwamba usihangaike, usitafute, usihangaike na kondoo na mbuzi si na nini. Ninayo damu. Alafu nachukua naambia kwamba kwa jina la Yesu Kristo nakugeuza kuwa damu. Alafu mpe mganga kama tabeba. Usisubiri kesho, mpe tu kama atabeba. La, la, la. Yaani mimi nawashangaa bado mnahangaika na mamlaka yote haya tuliyopewa. Anahangaika na damu, sio anaenda kuchinja ng'ombe kule. Ya nini zote yote hayo? Nyama hizo tunazitaka na unapoteza muda kote huko. Unageuza, chukua chupa, unataka chupa ngapi? Weka mbele yako, geuza yote lita ngapi, mpelekee. Alafu muulize sio damu au ni damu? Yeye mwenyewe, kwa sababu damu sio hicho, sio huo wekundu unaopatikana kwenye mishipa yako. Hiyo sio damu. Wengine mnadhani hiyo ndio damu. Hiyo sio damu. Hicho kimiminika chekundu kinachopatikana kwenye mishipa yako, hiyo sio damu. Damu inaishi. Sasa nizungumze hili liweze kujua. Nikisema damu inaishi, ukisoma Mwanzo maandiko yanaelezea juu ya Kaini pamoja na Abili. Anasema kwamba Mungu akamwendea Kaini akamwambia hivi, damu ya ndugu yako inanililia. Si ndio? 5:11. Damu ya ndugu yako inanililia. Tutarudi baadaye, rudishe kwenye Mwanzo hapa, nitakuja baadaye. Rudishe kwanza kule. Utanipa baada hii. Nipa baada ya hii. Haleluya. Kama damu ya ndugu yake inalia. Kama damu ya ndugu yake inalia. Ni damu ya ndugu inatoa sauti. Hii ina uhai mwingine kabisa. Soma. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Inanililia mimi kutoka katika ardhi. Hii ni damu inayozungumza. Na imezungumza sio kutoka kwenye mwili wa mtu, ilikuwa inazungumza ikiwa kwenye ardhi. Kwa hiyo ilikuwa imeshatoka ndani ya mwili, ulikuwa kwenye ardhi. Kwa hiyo yeye aliisikia damu ikiwa inaongea ikiwa kwenye ardhi, sio kwenye mwili. Anasema ikanililia mimi. Na hebu sikia, damu ililia. Hata damu yako ina sauti inaongea. Hii ndio maana wakati wengine wanakuja kukuchanja, wanachukua kidogo tu wamemaliza. Yaani hiyo unasema ni kidogo, lakini wao wamechukua damu nzima. Chukua damu nzima. Sasa unajiuliza kwamba sasa hiki kilichobaki kwenye mishipa yangu ni nini? Hiyo sio damu. Damu wameondoka nayo. Na kama waliwahi kuiba damu yako leo hii wairejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kama waliwahi kuiba damu yako na ikaamua kuenda kwa waganga kwa wakachukua kule, natangaza kwa jina la Yesu. Kuna mtu anataka atakiwa afunguliwe hapa. Mungu ananiambia kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Kwa jina la Yesu Kristo narudisha damu yako kwa jina la Yesu Kristo. Popote alikokamata damu yako na walikoipeleka, leo naivuta kutoka huko kwa jina la Yesu Kristo. Mwache tu. Kwa jina la Yesu Kristo navuta damu yako kutoka mbali, naivuta damu yako kutoka kwenye madhabahu ya kishirikina, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi, kwa jina la Yesu Kristo naivuta huko leo, rejea kwa jina la Yesu Kristo. Hawawezi kukamata damu yako ukiwa hapa, na huwezi kuchukua hiyo damu na ukaikamata na ukaondoka nayo. Na leo hii uko hapa, natangaza urejesho, Natangaza rudi, natangaza rudi, natangaza rudi, kaa mahala pako katika jina la Yesu Kristo. Naona roho ya ukombozi hapa. Kuna watu wengine mlichanja chale, na baada ya kuchanjwa chale wakachukua damu huko ndani, either ulienda kwa hiari au kwenda kwa hiari. Maandiko yanasema kwamba chale zenu ni chukizo mbele za Mungu, na kwa hiyo walichukua damu kutoka huko. Kwa jina la Yesu Kristo naifuta makosa hayo, na nikirejesha nguvu ya damu yako tena. Nasema narejesha nguvu ya damu yako tena, narudisha tena damu yako humo ndani. Wengine mmepewa magonjwa yasiyopona, wengine wamepewa vitu vingine. Leo hii natamka kwa jina la Yesu Kristo, uhai tena wa damu yako irudi tena, kwa sababu wanasema kwamba damu, uhai wa mnyama uko katika damu. Natamka kwamba uhai urudi tena kwenye damu yako. Nasema uhai urudi tena kwenye damu yako, uhai urejee tena kwenye damu yako. Ribajaka likrazabadiakuta kazula riateta hazupotieka lirabadiako. Nasikia kama ninavyoambiwa na pia nazirudisha kwako. Anasema anazirudisha damu zote na uhai wako uliokamatwa na uliopelekwa na kukandamizwa huko, lengo la kufanyia kafara zao na kuharibu afya yako, zinarudi leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Inarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha damu yako kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha damu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naona sehemu damu yako inatoka, kuna sehemu inatoka kwenye ile madhabahu, damu yako inatoka, damu ya watoto wako, damu ya watoto wako, damu yako mwenyewe, popote chochote ulichokifanya, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo damu inarejeshwa. Oh! Msaidie huyo. Oh! Kwa jina la Yesu Kristo. Rikarabayaka likakatatata lakakatata, nairudisha, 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 rudi! Oh. Huu ndio wakati wa urejesho. Wengine wamechukua sehemu ya afya yako, huo ndio uhai wako, wameondoa wakapeleka mbali, ili ukahangaike na mateso, uhangaike na mateso mbalimbali, mateso na magonjwa. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo, leo hii kwa jina la Yesu Kristo, hiyo damu inarejeshwa, huo uhai unarudi, na urudisha kwa jina la Yesu, na urudisha kwa jina la Yesu. Anasema kwenye Ezekieli 16 na ule mstari wake anauelezea kwenye mstari wa 3 na mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema kwamba na uwe hai, na uwe hai, nasema na uwe hai, nasema na uwe hai, nasema uwe hai. Uhai unarudi. Hayo magonjwa ya tumbo, ya kifua, ya miguu yote yanamalizwa leo hii, na watoto wako wanafunguliwa, na uzao wako unafunguliwa, na watu wako wanafunguliwa, na mazingira yako yanafunguliwa, na biashara zako zinafunguliwa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Lakara. Naiona mwanga rohoni, na mwanga naiona ni mwanga wa ukombozi. Mungu anasema na kukomboa kwa jina la Yesu Kristo. Rakarabayaka. Na kufungua leo hii, na kufungua leo hii, na kufungua leo hii. Naona kuna mtu wa uhai unakuingia, uhai unakuingia. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai wako huu hapa. Biashara zako zinakwenda kuwa hai, nyumba yako inakwenda kuwa hai, tumbo lako la uzazi linakwenda kuwa hai, watoto wako wanakwenda kuwa hai, nyumba yako inakwenda kuwa hai, na hii kazi unayoifanya inabeba uhai mpya. Nasema neno hili, ananiambia kwamba nyota yako inakwenda kuwa hai, kwa sababu ndani ya damu yako kuna nyota, na hiyo nyota ni kwa ajili ya afya yako. Ananiambia inakwenda kuwa hai. Afya kwa jina la Yesu Kristo, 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 afya. Rakatata rekatabayaka lekarabayaka Likakakaka. Naona mvua inanyesha na kila mmoja anafunguliwa kwa namna yake. Wewe unayebaki unasema Mungu nifungue, na mimi natoka, mimi nifungue. Mungu nifungue, Mungu nifungue. Kwa jina la Yesu Kristo nakutoa. Wengine mashuleni mlikosoma ndiko mlikofungwa. Wengine mlikokuwa nafanya kazi ndiko mlikofungwa. Wengine familia zenu huko ndiko mlikofunga. Wakakufunga kupitia damu. Na damu ni madhabahu inaongea. Leo madhabahu ya Mungu inaongea. Nasema unafunguliwa. Nasema unafunguliwa. Funguka. Kama baba yangu ndiye aliyekuwa anateseka hivi, mimi sitateseka tena. Kama mama yangu ndiye aliyekuwa anateseka hivi, au babu zangu au bibi zangu, hii imetoka kule kwa sababu ya damu. Naisafisha hiyo damu, nasafisha hiyo damu, naipa uhai tena, naisafisha hiyo damu, naipa uhai tena kwa jina la Yesu. Roho ya ukombozi hii hapa, kila mmoja pokea roho ya ukombozi. Naachilia roho ya ukombozi juu yako, naachilia juu ya familia yako, ndoa yako, uchumi wako, mahusiano yako, masomo yako, taaluma yako, kazi zako, biashara zako, utumishi wako, na kila unachokifanya nasema kinakwenda kufanikiwa. Na roho hii idumu ndani mwako. Wengine wakati walikuwa wanachukua uhai wako ndiko walikoharibu ndoa yako. Leo hii huyo mganga anakuachia, naambiwa nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, la karabadiaka, anakuachia. Toka kwenye hiyo chupa, toka kwenye hiyo chupa, toka kwenye hiyo chupa, rudi hapa, toka kwenye hiyo chupa, rudi hapa, toka kwenye chupa, rudi hapa, toka kwenye viungo vyao, toka kwenye viungo vyao, toka kwenye hicho chungu. Natoa picha yako huko, natoa jina lako huko, na kutoa huko. Asante Mungu. La karabadiaka. Kila yeyote uliyekamata mtu yeyote hapa, huu ndio ruhusa yangu kwako. Nenda, nimekuruhusu. Nenda, nenda. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kama unaamini mpige Bwana Yesu makofi. Mungu amekufungua. Mwamini Mungu, mpige Bwana Yesu makofi zaidi. Piga makofi mazuri, umefunguliwa. Damu yako imefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na kuagiza leo hii, chochote kilichokufa kwenye maisha yako, nenda ukaambukize uhai. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako, nenda ukaambukize uhai. Uwepo wako kazini kutakuwa ni uhai kazini. Uwepo wako kwenye biashara zako itakuwa ni uhai kwenye biashara zako. Uwepo wako baada ya kutoka hapa kwenye nyumba yako, kila kitu kitakwenda kupata uhai katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa unatoka na Mungu hapa, wewe unapeleka uhai kwenye mazingira yako. Na kutamkia wewe ni balozi wa uhai kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni balozi wa uhai kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mungu, asante Roho Mungu, asante Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Utarudi na ushuhuda wako, utarudi na ushuhuda wako, unarudi na ushuhuda wako. Asante Yesu. Amen.